Historia ya mpira bana ya mkoa wa Kigoma haitofautiani na mikoa yote. Ina maana toka dunia ilipoanzishwa, watu wako na umri, watu walipofikia walicheza mpira hii kwa maana chandimu. Na ukitazama Kigoma kama mikoa mingine, mpira huo wa chandimu umechezwa na ukaendelea kupiga hatua miaka na miaka. Lakini tunasema soka la Kigoma lilikuja kushaini sana kwenye miaka ya 70. Miaka ya 70 soka letu la mkoa wa Kigoma lilikuja kushika kasi. Na halikushika kasi hivi hivi, lilishika kasi kwa sababu kuna watu walikuwa na passion ya kucheza mpira, kuna watu walikuwa na passion ya kuongoza mpira. Na kipindi hicho tulikuwa tuna timu hapa hiyo miaka 70, kulikuwa kuna timu imara, kulikuwa kuna timu inaitwa Lake Star ambayo baadaye wenyewe majina mjini wakawa wanaita Lancaster, yani ni Lake Star lakini wakaita Lancaster. Hii Lancaster iliitwa baada ya kupiga marufuku majina yale ya Kiingereza, ilionekana majina ya Kiswahili, timu ziitwe majina ya Kiswahili. Ndio ikatoka Sunderland ikaitwa Simba, kitu kama hicho. Kwa hiyo tulikuwa tuna timu hapa sisi inaitwa Lake Star ambao maskani yake alikuwa Mwanga. Hiyo ni miaka kuanzia 73 mpaka 74 na kuendelea. Ni timu ambayo ilikuwa nzuri sana, ni timu ambayo ilisheheni vipaji. Kusheheni vipaji wakubwa, yani vipaji vikubwa sana. Nakumbuka kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dr. Kipara, ndo alikuwa goalkeeper. Alikuwa anajua sana kudaka. Kina Alo Mwitu, kina Athman Juma, kina Marehemu Thabit Kombo, kina Marehemu Thabit Mgunda, kina Kesi Manangu. Nakumbuka walikuwa na center back mmoja alikuwa anaitwa Joram Mwakatika, baadaye alienda Pamba Mwanza. Ilikuwa timu kubwa sana. Sasa ile timu ilikuwa inatoka Mwanga. Sisi tunatoka tarafa ya Ujiji. Kwa hiyo ilikuwa siku tunacheza ile timu ya Lake Star inapokuja kucheza na timu ya Ujiji. Maana na Ujiji kulikuwa kuna timu nyingi, kulikuwa kuna Bantu, kulikuwa kuna Nyuki, kulikuwa kuna Kings team, zilikuwa timu nyingi sana Ujiji. Sasa ile timu ilikuwa ikija kucheza na timu za Ujiji, sababu uwanja ulikuwa unatumika ulikuwa ni uwanja mmoja, uwanja wa Kawawa. Ilikuwa siku ile timu ya Lake Star ikija kucheza Ujiji, ile saa 9, yani tunaambiana kwamba hamna kuishangilia ile. Yani tulikuwa tunawanyima uhuru kwamba tusiwashangilie ili tuwafunge. Lakini kutokana na ubora wao wakija mle hata kama tuwashangilie, lakini walikuwa wanatufunga sababu walikuwa na timu bora sana, walikuwa na watu wa mpira sana. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mpira Kigoma ulishika kasi. Ulishika kasi na walikuwa watu wengi wanacheza mpira kwenye vilabu vingine kama vile kina Kasimu Mlenda, walikuwa kina Jumanne Kitimba, kina Sande Manara, walikuwa watu wazima, watu wenye uwezo wa kucheza mpira. Kwa mpira ulishika kasi kuanzia kipindi hicho, mpira ukaja mpaka miaka ya 80. Mwaka 80 kulikuwa kuna shughuli za kiserikali ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanyikie Kigoma. Ilikuwa sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo serikali ikaona wanafanyaje sasa, uwanja ule hautoshi. Ndio sababu ya kujenga uwanja hapa wa Lake Tanganyika. Alikuja baba wa taifa hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaweka jiwe la msingi mwaka 80. Ujenzi ukaanza mwaka 81 mpaka 82, uwanja ukawa umekamilika. Tukaanza kucheza mechi hapa. Tulikuwa tuna timu hapa, timu za Pamba, Ufundi, Nanga ambayo ilikuwa timu ya chini ya idara ya maji, kurugenzi, mawasiliano. Kila idara ya serikali kulikuwa kuna timu ya mpira hapa. Lakini tukawa tuna utamaduni pia wa kucheza mechi zile za kimataifa za kirafiki. Ilikuwa kuna timu kutoka Burundi, timu ya Vitalo wanakuja hapa, timu ya Inter, maana Interi wanakuja hapa wanacheza. Kwa hiyo kulikuwa kuna mzunguko huo, lakini ilipofika mwaka 84 tukawa tumebahatika mkoa wa Kigoma kupata timu ya kipindi hicho tunaita daraja la kwanza, sasa hivi tunaita NBC Premier League. Ilikuwa inaitwa RTC Kigoma. Mwaka 84 ilipanda daraja ile timu. Kwa hiyo ilicheza 84, 85, 86, yani mpaka mwaka 88 ile timu ikawa imeshuka daraja, timu ya RTC Kigoma. Kwa hiyo baada ya RTC Kigoma kushuka daraja mwaka 88, tulistruggle hapa takriban miaka 11 tumestruggle mpaka ilipokuja kupanda daraja timu ya FC Mbanga. Wakati Mbanga inakuja kupanda daraja, mimi ndio nilikuwa katibu mkuu wa ile timu ya Mbanga. Kwa tulikuwa na mtu mmoja, mtu wa mpira sana sana. Yaani yule mtu mimi bana nam respect sana, alikuwa anaitwa Sam Ruhuza. Kipindi hicho ile timu ya Mbanga ilikuwa ndio mabingwa wa mkoa wa Kigoma. Lakini sisi tulikuwa na timu yetu ya mtaani inaitwa National ambayo ilikuwa ipo daraja la kwanza. Na mimi ndio nilikuwa kama kiongozi, kama mfadhili wa ile klabu. Nimeifadhili takriban miaka 6. Kwenda Shinyanga, wapi wapi. Mimi ndio nilikuwa namaliza kila kitu. Lakini tulikuwa tunapata ushirikiano kutoka kwa watu kina Kudra Musa Ulenga, kina Luta Losa Yemba, kina Shabani Alma, kina Mvano Ramadhani. Tulishirikiana nao. Sajua nguvu za kiuchumi haziwezi kuwa wote mnafanana. Kwa hiyo ni mambo ya kupishana. Tulitoa pesa na muda, na watu walitoa vitu vikubwa sana, walitoa muda wao mwingi kuweza kuiandaa ile timu. Kwa hiyo wakati klabu ya National ipo daraja la kwanza, nani ipo daraja la kwanza, timu ya Mbanga ndio imekuwa mabingwa mkoa. Lakini sisi tukaona kwamba tunafanyaje sasa? Kwamba timu yetu inashindwa kupanda kwa sababu ya uwekezaji. Lakini tulipoangalia ile timu ya Mbanga ilikuwa na uwekezaji kwa sababu Sam Ruhuza alikuwa ni branch manager wa kampuni ya mafuta kipindi kile ilikuwa inaitwa Ajib. Baadaye ikabadilishwa jina ikaitwa Oryx. Alikuwa ni mtu ana uwezo na alikuwa ni mtu ana ushawishi. Kwa hiyo tukamfuata, tukafanya naye mazungumzo kwamba sisi tunaona tufanye mambo mawili. Kwanza tushare, wewe una uchumi, sisi tuna nafasi. Lengo ni kufikia mafanikio kama tupate timu ya Premier League. Kwa hiyo sisi tunatoa nafasi, wewe toa uchumi, lakini tushare uongozi. Upande huu akitoka mwenyekiti, upande huu atoke makamu mwenyekiti. Hivyo kwa tulishare na yeye. Ruhuza alikuwa mkurugenzi, rais wa timu alikuwa Bwana Luta, mimi nilikuwa katibu, wasaidizi walikuwa kina Marehemu Saba. Tulikuwa tuna cheni kubwa ya viongozi. Kwa hiyo tukakubaliana, msimu ule uliofuata tukapangiwa kituo kucheza Sumbawanga, tukashinda, tukaenda kwenye fainali. Ile timu yetu ya Mbanga ikawa imequalify, imecheza ligi kuu sasa kipindi hicho. Wakati Vodacom anaanza kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara, ndio na wakati huo Mbanga wanacheza. Katika matayarisho, Sam Ruhuza alisema ni lazima timu yake iwe ya kisasa, kwa hiyo alitupeleka pre-season. Ujue Kigoma, unaona mambo haya ya pre-season, timu nyingi zilikuwa hazijashtuka. Sisi tulikuwa miongoni mwa waanzilishi. Tulienda kufanya pre-season Lubumbashi. Tukacheza mechi mbili za kirafiki, tulicheza na wale TP Mazembe, tulicheza na wale FC Lupopo. Yaani Lupopo na Mazembe katika ule mji wa Lubumbashi ndio kama dabi ya Simba na Yanga. Kwa tulikwenda kule kujitayarisha na msimu na tukarudi hapa tukawa tuko imara zaidi, tukacheza msimu wa kwanza, tukasalia. Msimu wa pili tukapata injuries kwa sababu mkurugenzi Sam Ruhuza alikuwa mtumishi kama nilivyosema, alihamishwa Dar es Salaam. Kwa hiyo Kigoma tulishindwa ku maintain team. Kwa hiyo Ruhuza alivyohamishwa, na tulikuwa tuna usajili mzuri sababu ukiona hao kina Mohamed Hussein Machinga walikuja kumalizia mpira hapa, kina Mohamed Banka, kina Moskigi, kina Omari Mkuku, kina Shabani Aboma. Tulikuwa na timu ya mpira kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya sasa wachezaji wakawa, huduma ikawa shida sasa, uchumi hakuna, chakula ikawa wakati mwingine mchana unapita, usafiri ikawa shida, mishahara hakuna. Kwa timu yetu ilishuka daraja. Kwa baada ya Mbanga kushuka daraja mwaka wa kwanza, ikapanda timu inaitwa Reli, zamani ikiitwa FC Congo. Wao walikuwa hawana muscles za kutosha, waliweza kucheza msimu mmoja tu wakashuka. Waliposhuka sasa, hapo ndipo tumestruggle sana. Takriban miaka 20 sasa. Ndio alhamdulillah Mungu ametujalia tumekuja kuipandisha timu ya Mashujaa FC, na sasa hivi tunatarajia waje kuwa mabalozi wetu wa mkoa wa Kigoma katika kucheza NBC Premier League. Jitihada ya kwanza ilikuwa ni ushirikishwaji. Ushirikishwaji, lakini ushirikishwaji wenyewe usingeenda kama ushirikishwaji tu, lakini pamoja na uwekezaji. Unajua kuna maswali mengi tulikuwa tunaulizwa kwamba kwa nini Kigoma hamna timu ya Premier League, kwa nini? Alikuwa ni maswali mengi sana. Lakini ukiangalia kimsingi kwamba mpira unahitaji uwekezaji. Na ukija kwenye takwimu za kiserikali kwenye sekta ya uchumi, Kigoma ni mkoa wa pili kwa umaskini kutoka chini. Kwa hiyo unaona kabisa mzunguko wa kiuchumi Kigoma uko chini sana. Kwa hiyo tulishindwa kuwa hatukuweza kupandisha timu kwa haraka kwa sababu ya uwekezaji. Lakini nashukuru Mungu baada ya timu yetu ku struggle kipindi cha miaka 4 hapa kwenye championship, hatimaye CDF aliona Mashujaa inaweza kuwa timu bora. Kwa hiyo akaichukua timu ya Mashujaa, kwa maana sasa itakuwa timu inasaidiwa, inaangaliwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa ule uwekezaji tu ndo mafanikio ambayo yalikuja kuonekana. Na ni nini? Kulikuwa hakuna siri, kikubwa ilikuwa ni kuboresha mishahara ya wachezaji, bonus za wachezaji, kuwaunganisha wachezaji na mashabiki, kusafiri kwa wakati, kitu kama hicho. Kwa hiyo ushirikiano, uwekezaji ndio ulikuja kutupa sisi matokeo haya ambayo leo tunayaona. Na ndio maana nimezungumza, mafanikio hayawezi kuja bila uwekezaji. Kwa mfano leo unaangalia Timu yetu ya Mashujaa baada ya kuwa imechukuliwa na mkuu wa majeshi, kwa maana imekuwa timu ya taasisi rasmi sasa, tofauti na pale askari walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanashikana kutoa 10,000, 20, na ninawapongeza kwa hilo. Ni kwamba tulitengeneza hamasa. Kikosi kazi kilichokuja kilikuwa kinakuja kuhamasisha wachezaji kwamba mkishinda leo kila goli tunanunua milioni 1. Mkishinda leo tunafanya hivi. Kwa hiyo ile hamasa iliyohamasisha wachezaji ikawa inafikia hatua tunalipia kiingilio, mashabiki wanaingia free, kwa sababu tena ile gate collection ambayo ni halali yao kuipata wala hawana habari nayo. Mnaambiwa mkishinda mechi kuna milioni 5. Sasa hawezi kuwaza gate collection ya shilingi 20,000. Kwa hiyo tukawa tunalipia, mashabiki wanaingia bure, na kuna maneno yenyewe watu wa media mnasema mshabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani, ili tusaidia. Kwa hiyo ule wote ulikuwa ni uwekezaji. Bila uwekezaji hakuna kitu ambacho tungechokifanya.